Lizaujatihi anti taliqun in lam tatazawaji bifulani fama hukumuhu. Lau asema mume kumwambia mke wake, lau qala lizaujatihi, lau asema mume kumwambia mke wake, mume asema kumwambia mke wake, anti taliqun, wewe ni mwenye kuachika bwana. Mume amwambia mkewe, anti taliqun, wewe ni mwenye kuachika, illam tatazawaji bi fulani, ukitolewa na fulani, ukitolewa na fulani. Illam tatazawaji bi fulani, ukitolewa na fulani. Fama hukumuhu, basi ni ipi hukumu yake? Fama hukumuhu, basi ni ipi hukumu yake? Huyu bwana, yani yatokea kwamba mume amwambia mkewe, mke kabisa wa halali, amwambia wewe bwana ni mwenye kuachika, lakini ashurutiza kwamba wewe ni mwenye kuachika ukitolewa, ukitolewa na fulani. Wewe kama hujaolewa na fulani, wewe ni mwenye kuachika, ilhali kwamba huyu mke ni mke wake yeye mwenyewe, alafu atoa sharti ya kushartiza jambo ambalo lazima kupatikanike kizuizi katika jambo hilo. Yeye ashurutiza jambo ambalo haliwezekaniki kufanyika kwa sababu huyu tayari ni mkewe, hawezi kuolewa ni mwingine. Lakini yeye atoa sharti hizo kwamba anti talibun illa tatazawaji bi fulani, wewe utakuwa wewe ni mwenye kuachika ukitolewa tayari, lakini ni mkewe huyu, lakini amwambia ukitolewa. Sasa mtu hawezi akaolewa mara mbili. Sasa fama hukumuhu, basi ni ipi hukumu yake? Aljawab, yaqa'u talaqu halan wa in kana talaqu yaqbalu ta'liqa. Asema hapo bwana, itatuka talaka pale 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 pale, hapo itatuka talaka. Na japokuwa talaka inakubali taaliq, kama tulivyosoma kule nyuma kwamba talaka yakubali taaliq. Sasa asema yaqa'u talaqu halan, itatuka ile talaka pale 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 pale, talaka itatuka vile alivyosema ante taliqun, hapo ndipo patakapozingatiwa ile illa mtatazawaji bi fulani, hapawezi kuzingatiwa kwa sababu ile taaliki ambayo ameiweka hapa ni taaliki ambayo ina kizuizi. Kizuizi chenyewe ni kipi? Kizuizi chenyewe tayari huyu mke ni mke wa mtu, hawezi kuolewa na mtu mwingine. Ndio jambo lipo kwa namna hiyo. Huyu mke huyu hawezi kuolewa ni mtu mwingine. Sasa huyu kafanya taaliki, yaani ikaitundika ile talaka kwenye jambo ambalo halizingatiwi wala halina kazi, kwa sababu huyu tayari mke ni mke wa mtu, hawezi akaolewa tena. Sasa ina maana ile taaliki yake hapa aliyoiwekeza hapa haiwezi ikazingatiwa, lakini talaka yakubali taaliki kama vile tulivyosoma kule nyuma. Mfano, mtu amwambia mwenzake kwamba wewe bwana ni mwenye kuachika ukizungumza na mtu fulani, ukizungumza na mwanaume yule, wewe utakuwa ni mwenye kuachika. Hapa talaka itatuka kwa sababu hapana kizuizi. Lakini yule kule kwamba wewe ukitolewa, kama hujaolewa na mtu fulani, basi wewe ni mwenye kuachika. Hapa talaka itatuka pale pale huku, lakini kwamba wewe ukizungumza na fulani mwenye kuachika, inabidi tusubiri mpaka yeye azungumze na fulani. Lakini hapa kwenye kuolewa na mtu mwingine, Hatuwezi sisi tukasubiri huyu binti ili aachike mpaka asipoolewa na mtu mwingine au aolewe na mtu mwingine. Hatuwezi kukubali hivyo, kwa sababu huyu hawezi akaolewa mara mbili. Usi mke wa mtu huyu aolewaje tena? Yaani mathalani yatokea kwamba mume na mke wana mipango, maana wajua hii jamii zetu zina matatizo sana. Kuna watu wameoana, lakini lengo lao ni mipango ya pesa, ndio kuoana kwao. Yaani mume ana uwezo wa kumtuma mkewe aende akatembee na mtu fulani kwa ajili ya kutengeneza pesa. Ndio jamii tuliokuwa nayo. Sasa lau imetokea mfano huo, lau imetokea kwamba mume ashurutisha kwamba kuna tajiri fulani kule ni rafiki na huyu mume, alafu yule tajiri fulani alimuona mke au alimuona yule mwanamke ambaye anamtaka yuko karibu na huyu bwana, lakini huyu mke ni mke wa huyu bwana na huyu bwana ni rafiki na huyo tajiri. Sasa yule bwana aambiwa ni tajiri, bwana, mimi namtaka yule rafiki yako au namtaka yule ndugu yako. Kumbe yule ndugu ni mke. Yule bwana amwambia basi nitakufanyia mipango, kwa sababu naye ana tamaa ya pesa. Sasa bwana akaja kuzungumza ni mkewe kwamba bwana, wewe juu chini hapa lazima tule mzigo wa pesa hapa, jitahidi juu chini uolewe na yule fulani. Mke hataki. Sasa mume ategemea amtisha sasa yule mwanamke, amba bwana, wewe sasa usipoolewa na fulani, wewe ni mwenye kuachika, nenda kaolewe kule ili tupate mzigo wa pesa. Yaani mfano nakupa kama huo. Sasa hapa asema akizungumza vile kwamba wewe sasa usipoolewa na fulani antitaliqun, wewe ni mwenye kuachika. Yaani mfano uko kama huo. Kuna watu wapo hivyo wajinga wajinga sana, kwamba wewe bwana ni mwenye kuachika usipoolewa na fulani, kwa kuwa huyo fulani ana jambo fulani ambalo wewe huyu mume kuna kitu labda akitaka kwa yule ilo, kuna jambo fulani alitaka kutoka kwa yule kwa huyo fulani, labda ni tajiri, labda ni kadha ni kadha. Sasa amwambia mkewe kwamba huu ni mpango wa kutengeza pesa. Sasa wewe kama mke sasa hataki, bwana tutengeneze bwana, maana yule ajua mimi wewe si mke wangu, anajua wewe mimi ni dada yangu, yule bwana ajua wewe mimi ni rafiki yangu, ndo anajua hivyo. Sasa tutengeneze mazingira haya tupate mzigo. Sasa mke hataki, huyu bwana kama basi wewe kama hutaki, wewe ni mwenye kuachika, illa mtatazawaji bihi, wewe bwana ni mwenye kuachika usipoolewa naye. Kama haja kuoa basi wewe ni mwenye kuachika. Ndio mfano uko kwa namna kama hiyo. Na kati ile ndoa akioa, ile ndoa haiswi. Kwa sababu gani haiswi? Kwa sababu tayari pana kizuizi, kwa sababu huyu mke tayari ni mke wa mtu na mwanamke hawezi akaolewa mara mbili. Ndio ipo kwa namna kama hiyo. Sasa asema jawabu lake ni kwamba yaqa'u talaqu halan, pale sasa huyu bwana kaitundika talaka kwamba ataachika pale asipo akikataa kuolewa ndo ataachika huyu. Sasa yaqa'u talaqu hala, asema itatuka talaka pale pale, ndio jawabu lilivyo. Wa in kana talaqu yaqbalu ta'liqa, na ijapokuwa talaka inakubali nini? Inakubali ta'liq. Japokuwa talaka inakubali ta'liq, kama vile unavyomwambia mtu kwamba wewe bwana ni mwenye kuachika ukienda Dar es Salaam. Ukienda Dar es Salaam wewe ni mwenye kuachika. Yule mke kweli akaenda, tayari kaachika. Pale talaka inakubali kwa sababu hapana kizuizi. Sababu kuna kizuizi gani? Lakini huyu huku anataka kuolewa na mwingine, kizuizi kipo, kwa sababu yeye tayari ni mke wa mtu. Talaka sasa pale haituki. Nani pale ile taliki yake haifanyi kazi. Yeye talaka yake itatuka pale pale, haitasubiriwa mpaka akatae. Hatuwezi tukasubiri kwamba mpaka yule mwanamke akatae kuolewa na huyo mtu, hatutaweza kusubiri hivyo. Yeye talaka itatuka pale pale. Lakini huyu ambaye ataitundika talaka kwa kwenda Dar es Salaam, huyu talaka yake haitatuka mpaka aende yule mwanamke Dar es Salaam. Akienda tu Talaka pale ndio inafanya kazi. Asipokwenda bado yeye ni mke wa mtu vile vile. Lakini huyu bwana ambaye kaitundika talaka kwa kuolewa yule binti yule mke wake na mtu mwingine, talaka itatuka pale pale, kwa sababu ni jambo ambalo haliwezekaniki mwanamke akaolewa mara ya pili, yani ndoa juu ya ndoa. Ndio ipo kwa namna hiyo. Sasa sema yaqa'u talaqu halan wa in kana talaqu yaqbalu ta'liq fala yaqbalu ilhaq ash-shart al-ilzami bihi. Fala yaqbalu ilhaq ash-shart al-ilzami bihi, yani haikubali ile talaka kuikutaniza na sharti yenye kulazimu, na sharti yenye kulazimu. Kwa hiyo at-ta'liq. Manasema wa in kana at-talaqu yaqbalu ta'liq, na ijapokuwa talaka inakubali ta'liq, fala yaqbalu, haikubali ile ta'liq ilhaq ash-shart al-ilzami bihi, kuikutaniza na sharti yenye kulazimu na hiyo ta'liq. Ka anti taliqun illa tadkhuli dara, kama vile wewe ni mwenye kuachika, kama vile mtu amwambia mkewe wewe ni mwenye kuachika, illa tadkhuli dara, ukitokuingia kwenye nyumba, wewe ni mwenye kuachika ukitokuingia kwenye nyumba, ukitokuingia nyumbani. Mtu akisema hivi, hii itakuwa imefanya kazi ile taaliq. Ile taaliq hapo itakuwa imefanya kazi kwa sababu hapana kizuizi. Ile anti taliqun illa tadkhuli dara, ukitokuingia nyumbani. Lakini kule juu kule haiwezekaniki kwa sababu ile taaliki haikubali talaka haikubali kuikutaniza na sharti yenye kulazimu na taaliki kama hiyo. Ile talaka haikubali kuikutaniza na sharti yenye kulazimu, yani shartu ilzami bihi, yani ile bitaliq. Huwezi taaliki yenyewe ikawa ni hii ambayo kwamba ndani yake pana kizuizi. Sasa itakuwa ile talaka ile taaliki pale haikubali, ile taaliki inakuwa haikubali pale. Sasa pale patakapozingatiwa itazingatiwa ili antitaliqun, haitazingatiwa hii illa mtatazawaji bi fulani, kwa sababu illa mtatazawaji hii haiwezi kuzingatiwa kwa sababu tayari kuna pana kizuizi, kizuizi chenyewe cha uko kuolewa, tayari yule mwanamke ni mke wa mtu. Sasa ka anti taliqun, kama vile kusema wewe ni mwenye kuachika. Illa mtadkhuli dara, ukitokuingia katika nyumba. Sasa utaona hii ina utofauti na hii. Hii ya huku juu ina utofauti. Hii illa mtadkhuli dara maanake haina kizuizi. Ha? Hii illa mtadkhuli dara haina kizuizi kinachozuia kuitundika ile talaka. Lakini hii ya juu hii itachukuliwa hii taliqun, kwa sababu ya huku illa mtatazawaji bi fulani Haitafanyiwa kazi kwa sababu ni kitu ambacho mtu hawezi kuolewa mara mbili, yaani mwanamke hawezi akaolewa mara mbili. Sasa basi, kwa maana hiyo hii ya huku juu itachukuliwa ile antitalikun, kwa sababu ile taaliki yake haikufanya kazi, ile taaliki yake pale haikufanya kazi. Itakayofanya kazi pale nini? Ni ile antitalikun ndio itakayochukuliwa. Alafu hii huku ka antitalikun illa tadkhuli dara, hii itafanya kazi kwa sababu hapana kizuizi, yani hapana kizuizi kinachofanya, maana huyu ni mke, alafu yeye hakuna kinacho kwamba hakuna sheria kwamba inamwambia kwamba labda wewe bwana ukifanywa hivi mwanamke hatakiwi. Yeye kaambiwa bwana, usipoingia nyumbani basi wewe ni mwenye kuachika. Ina maana akiingia aendelea na ndoa, asipoingia pale ita maana talaka itafanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu imetundikwa kwamba hakuingia nyumbani na yule mwanamke ile asipoingia tu pale nyumbani basi ndio talaka itafanya kazi kwa wakati huu ambao yeye hajaingia. Lakini huyu talaka inafanya kazi pale pale kwa sababu ile talaka kaitundika na kitu ambacho kina kizuizi. Ndio ipo kwa namna kama hiyo. Alaika an takuna harisan ala alilmi, basi ni juu yako kuwa ni mwenye kukupia. Alaika ni juu yako, antakuna kuwa harisan ala alilmi, ni mwenye kupupia wewe juu ya kuitafuta ilmu. Alaika antakuna ni juu yako kuwa wewe harisan ni mwenye kupupia ala alilmi, juu ya kuitafuta ilmu. Hadha waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu ala man ittaba'a alhuda.